Right, now straight up kwenye kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa entertainment. Just so you know, habari kubwa leo mjini jamani ni kuhusiana na hii ndoa ya dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ambayo imefanyika pale nyumbani kwao Madale, Tegeta. Actually ni ndoa ambayo, if you recall, few weeks back, if not a month, Esma Platnumz alifunga ndoa ya siri, tunasema low key, nyumbani kwao Madale pale. Refresh tulijaribu kutafuta habari kwa chini chini ili tuweze kuwaletea, lakini of course tulibahatika tu pale nje. Ndani hatukuona sana nini kiliendelea, lakini tulipata nafasi ya kuzungumza na kaka wa Esma Platnumz, Ricardo Momo, ambaye ndiye aliyemfungisha ndoa mdogo wake siku hiyo, na aliweza kuzungumza na kutuweka wazi kwamba kweli Esma ameolewa na haikuwa ni ndoa ya siri, lakini tu aliamua kuifanya low key na kifamilia zaidi. Lakini this time around tumeona wameamua kufanya sherehe sasa, Maulid, kuweza kusherehekea pamoja na ndugu, jamaa, marafiki, familia and stuff like that.
Kuhalalisha nishahalalisha, lakini leo ni kuwa kama sherehe kwa sababu Mungu anasema kwamba tufanye kwanza vile alafu sherehe baadaye, hiyo naruhusiwa pia. Sina cha zaidi cha kuongea, lakini namtakia afya njema, roho yake mzuri bibi Esma. Anajua kunitunza, anajua kunipenda, anajua shino watu, anajua kitu gani mimi nahitaji, yeye ndo maana kanipata. Lakini angekuwa ajui vile vitu ambavyo mimi sivihitaji, basi asingekuwa na mimi, lakini anajua kitu gani mimi napenda. Mshikaji, yani mshikaji wangu, alafu pia ni mpenzi, kwa sababu tulitoka kwenye ushikaji alafu tukaja kwenye upenzi.
Kwa sababu leo kwa mara ya kwanza exclusive kabisa kupitia Wasafi TV tupo na Esma pamoja na Yahya for the very first time. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tungependa kufahamu, japo tutafupisha, lakini tuanze mwanzo kabisa. Wengi wangependa kufahamu story yenu kwa ufupi tu, mlikutana vipi, how long you guys mmekuwa marafiki hadi kufikia kwenye ndoa and stuff like that. Aongee Yahya. Okay.
Mbona nataka niongee mimi, unajua mpaka nacheka hivi. Ni historia ndefu, sio fupi, ingawa watu wanasema historia yetu sisi ni fupi, lakini sio ni fupi, ni ndefu. Mwanzo wa kukutana na mke wangu ilikuwa South Africa. Alikuja kibiashara na mimi mfanya biashara, alielekezwa akiona na mimi kuna baadhi ya vitu vyake anavyohitaji atavipata. Basi akapewa namba na mshikaji wangu, tukaonana, nikanamzulisha madukani kuangalia, sababu mimi kule ni muda mrefu naishi. Namzulisha, namwambia hichi chukua, hichi usichukue, kibiashara hichi kizuri. Kwa hiyo mwanzo tulianzia hapo, baadaye tukabadilishana contract, lakini tukawa tunachekiana sometimes, vipi uko poa, niko poa, fresh fresh, poa poa, mpaka mimi naambia yeye anasafiri anakuja Tanzania, na mimi nikamwambia basi naweza nikaja kama wiki mbili au tatu nitakuwa niko Tanzania. Kweli nilipofika Tanzania nikaonana naye, nikaanza kuchat chat naye tena, nikamwambia niko Tanzania, niko, akaniambia basi sawa. Then ndio hivyo tukaanza urafiki, mwisho wa siku sasa kila tunavyozidi kukaa mimi na yeye kuna kitu kina sense, yani kuna kitu kina sense, yani kwamba yani attraction zinakuja vile mshikaji, lakini pia yani sasa tukikaa sasa tunatoka kwenye ushikaji tunakwenda kwenye mahusiano. Sasa kila mtu alikuwa anashindwa kuvumilia, yeye alikuwa anashindwa kuvumilia na mimi nashindwa kuvumilia, yani tunakaa mpaka ile connect sasa ikawa kubwa. Unajua sometimes vitu vingine vinakuja kwa ajili ya Mungu, sio mimi. Yani Mungu mwenyewe anasema watu watakuja kukutana, mzunguko utakuwa, lakini mwisho wa siku mtakutana. Kwa hiyo connect ilikuwa kama hivyo, lakini mwisho wa siku tukazidi kuishi, kukaa, basi tukaamua basi kwa nini tusiwe wapenzi wa moja kwa moja. Nikamwambia moja kwa moja vipi, na yeye kaniambia kivipi, sababu tunauliza, mimi na tunaulizana vipi, unaweza tukafanya kitu kikubwa mimi na wewe tufunge tu ndoa na nini na nini. Nikamwambia hilo haina haja. As long no, so Esma mimi na yeye tunaongea, ni marafiki tunazungumza.
Ah, hiyo idea ilikuwa ya Esma.
So Esma la mimi, yani wote sisi tuna connect, ndio maana kwamba kuna connect fulani ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo baadaye sasa wote tukakubaliana, nikamwambia mimi na mahusiano lakini ni Muislamu. Yeye akaniuliza lakini wewe si Muislamu pia? Nikamwambia ni Muislamu. Basi kama wewe Muislamu tunaweza tukafanya nusra, kwa sababu bado nafasi zipo na tunaweza tukaishi kama watu wengine, kwa sababu sio ndoa ya kwanza ambayo wewe umefanya, ni ndoa ambayo watu wengi wamefanya, mababu, wazee, watu wote ambao tuliwakuta kwenye dunia washafanya hivyo vitu. Kwa watu wengine ni kigeni. Mtu ataongea sana, si wewe mke wa tatu, si itakwenda hivi. Kuna watu wengine wanapenda kuolewa hadi ndoa za 20 lakini hawazipati. Mke wa tatu sasa, mke wa tatu ndio kitu gani sasa? Hiyo ni dini, dini inasema lazima watu wastiri wanawake wengi kuliko wanaume. Lakini mtu anaongea juu swala la dini, anazungumza yeye kama yeye. Kwa hiyo tulikubaliana mimi na yeye, tulifuata dini, tukasikiliza masuala ya dini, tukaenda kwa mashehe, mashehe wakatuambia mambo ya dini, basi tukaona basi tufunge ndoa, tukisikiliza watu pembeni nini, ukaongea hichi kaongea hichi, hatukuwapa nafasi. Basi tukaamua ndo tumeoana, lakini Mimi nashukuru Mungu nimemuoa huyu Mwarabu wangu, huyu Mwarabu. Sio Mswahili. Kwa hiyo nashukuru, napenda, nampenda na yeye ananipenda. Sio mimi tu nampenda, yeye mwenyewe pia ananipenda sana, ni sana sana. Siwezi kumzungumzia Esma kwa sana kwa sababu historia ya Esma kumzungumzia na kuwa kubwa sana tofauti na watu wanavyomzungumzia. Watu Esma wanamzungumzia kitofauti, kimitandao, hawamzungumzii kihalisi yake alivyo. Hata mimi vile nilivyokuwa before ni kama naogopa kwamba huyu Esma huyu mbona anazungumzwa hivi? Mimi nitamweza, lakini mwisho wa siku ile connect inavyokwenda mara Yuda mara nini, lakini nilivyokuwa naye karibu, mimi nakaa naye Esma, tunapiga story kuanzia asubuhi mpaka asubuhi hatuchoshani. Sasa mbona wanasema huyu mtu mkali, huyu mtu ana jeuri, huyu mtu sio maneno kibao, lakini mbona hayuko hivyo, unajua zile. Sasa mtu anamzungumzia Esma nje ya cover, amzungumzii ndani ya cover. Ndani ya cover nayo mimi mengi, yani siwezi kumzungumzia mtu Esma mtu wa design gani, lakini she's so sweet, yani ni mtu mmoja, yani sio nimfananisha nani hapa duniani, hakuna, yani labda Mwenyezi Mungu tu na labda na wazazi wetu, anaofuata ni yeye.
Kwanza ningetaka kusikia kutoka kwako, how do you feel kuolewa mke wa tatu? Kuna utofauti wowote unajisikia labda na wale wanaolewa wake peke yao, labda tuseme?
Kuolewa mke wa tatu sioni tofauti na mtu kuolewa na mtu mmoja. Unaweza kuolewa na mmoja lakini stress zake, yani hizo stress. Lakini mimi nimeolewa na mwanaume ambaye ana wake watatu, yani ana wake wawili, mimi ndo watatu. Lakini huwezi ukaamini, kuna wakati najisahau najikuta kama niko peke yangu. Sababu nakaa position yangu. Ehe. Yani mimi nakuwa kama mimi. Kwa hiyo niseme kwamba usiseme mtu kwamba ana wanawake au ana mke basi wewe atakupunja mapenzi yake, hakuna. Yani mimi naona mwanaume mwenye wake nahisi ndo ana mapenzi ya ukweli na ya dhati kuliko hata yule ambaye yani yes.
Ana mmoja.
Yani mimi sioni tofauti, ananipenda, ananijali, ananithamini. Yani sijui hata nisemeje. Yani kuna wakati namwambia, unajua nini mume wangu? Natamani ningekujua siku za nyuma.
Yale maneno ya mitandaoni, kuna yani, kwa sababu sisi ni binadamu, si ndio? And kama binadamu lazima kuna muda unakuwa maneno mengine yanakuwa too much mpaka yani yanakuingia, yanakuchoma. I wanna know yana affect vyovyote, labda mahusiano yenu, ndoa yenu, labda ukakaa ukajihisi mnyonge kutokana na vile watu wanavyosema.
Sijawahi kuumia wala sijawahi kufikiria mimi niumie kwa sababu ya maneno ya mtandaoni. Sijawahi, kwa sababu kwanza tangu nimeolewa mimi sio mtu sana wa kuangalia comment. Naweza nikaposti kitu alafu niko busy, yani niko busy na mume, niko busy na biashara. Tuko busy na yani tuko busy tunakaa kwa sababu kama ulivyosikia, yeye mfanya biashara, mimi mfanya biashara. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi wa kutafuta pesa kuliko kuingia Instagram kuangalia eti watu wanaongea nini.
Okay.
Yani shughuli zikiisha tuna vitu vingi vingi vya kufanya mimi na mume wangu pamoja. Lakini siumii maneno ya mtu. Binadamu ameumbwa kuongea. Kwa hiyo sijawahi kuumia na maneno ya mitandaoni. Hawajui, yani natamani niwachukue yule mtu ambaye anatukana, natamani nimchukue nimpe mume wangu labda dakika 5 tu, amrudishi. Yani atasema hivi mimi nilikuwa natukana mimi au? Sababu ni mwanaume ambaye yani anajua thamani ya mwanamke.
Ndio.
Mwanaume ambaye nimekaa naye dakika chache lakini kuna vitu vingi, yani hata ushauri. Yani unajua mtu aweze sio yule wa kukupa pesa, lakini ile anaweza akakaa na wewe akakwambia unajua nini baby? Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna biashara moja ukifanya, yani unajua ile anakuwazia.
Mnakuwa mna blend kwenye vingi maendeleo.
Yeah, kumbe alafu mimi napenda hivyo vitu. Kwa hiyo muda mwingi tunatumia vitu kushauriana. Kwa hiyo huwaga ananishauri vitu vingi. Unajua baby, kwa nini hiyo usifanye hivi? Unajua kwa nini hivi vitenge labda ufanye hivi? Labda yani vitu vingi vya kimaendeleo.
Yeah.
So Mungu tu atuweke maisha marefu, mimi na mume wangu tuzeeshane.
Amin.
Vijukuu vyetu vije kwa disi.
Amin. Instagram yako haina mke mkubwa wala mke wa pili, ina Esma peke yake. Vipi hapo? Kwa sababu mi pia bahati nzuri mi Muislamu, vitu vinatakiwa viwe equal. Sasa watu wanauliza vipi? Au ndo Esma kanoga sana?
Ukifuatisha mitandao utaumia kichwa, lakini kiukweli Wake zangu na posti mpaka mwingine juzi kwa mkia jana alikuwa anaumwa, nimemweka katika Insta story. Nimeweka katika Insta story kwamba yani achukue yani muda asichelewe kupona, yani apone kwa haraka, namtakia, namwombea dua nini. Alafu pia mke wa pili, mke wa huyo wa pili, huyo ni mke wa pili, lakini mke wa tatu pia niko naye, yani niko naye yani na tunazamu. Mke wangu anambia tuna nini, tunazamu. Naendelea naye vizuri. Mke wa pili kwa sababu tuko naye mbali, niko naye mbali, yeye anaishi South Africa. Ndio ambaye huyo alikuwa anaumwa umwa, lakini naye yuko poa, yuko fresh, tunaongea, tunachati, lakini mtu mwingine
Kwa mke mkubwa yuko Tanzania, mke wa pili yuko South Africa, watatu
ya yuko Tanzania, yuko South Africa ya. Watatu ndo mke wangu. Lakini wote naishi nao vizuri kiukweli. Sema watu wazungumza tu vibaya, si umefuta, si picha, si nini. Narekebisha Instagram yangu. Wataziona picha za wake zangu zote nyingi tu. Narekebisha, naweka sawa ili baadaye nataka nikiwaposti ni post kivingine tofauti kwa na post zamani. Lakini hakuna ati kwa nimefuta picha au kuna hawataki picha zangu, hapana. Picha zao hawataki, lakini narekebisha Instagram yangu.
Yeah. Kweli. Esma, umekutana na wake wenzako? Ushawahi kukutana nao labda?
Ya mke mkubwa nishai kukutana naye. Lakini juu juu yani ile.
Umemuona tu kwa mbali.
Yeah.
Sitaki kusema kwamba atatokea na wanne sio nani, no, lakini na tusiombe Mungu itokee hivyo. Wala hivyo.
Ruksa Esma, ruksa wanne.
Ruksa tu wanne akitokea aje.
Au sio?
Kweli.
Mbona nimekuona
Hamna. Nimeguna tu. Ruksa, mtu mwingine akija, fursa aje tu, anakaribishwa.
Woman, when a woman, she love me for real, crack, kachi, kachi, achi, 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 achi.
Hapo sasa
She love me for real, for real, for real, for real. She love me for I.
Piga kelele.
Akipenda, anapenda kweli, akipenda, anapenda sana. Piga kelele wewe. She love me for real, for real, KK, for real.
That's it for today. Thank you so much for listening. Lakini kwa vingi zaidi, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram page yetu ya Wasafi TV na Wasafi FM. But also keep it locked right here on Wasafi TV. This is Aaliyah, Mega Shoutouts to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania ambao unakupatia mambo super pekee kupitia internet yenye kasi ya 4G. Unaweza kuperuse, kudownload, kustream kupitia mitandao ya kijamii, kufacetime, kusnap, kuskype, kufanya chochote kile unachojisikia kwa sababu una uhakika na internet yako. First, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom popote ulipo wapo. Uko tayari? But at the same time, hakikisha unatumia simu super pekee ya Camon 15 ambayo inakuwezesha kutazama videos, kudownload, kufanya chochote, kupiga picha, kustream, kufanya chochote, download ma applications kwa sababu una uhakika pia na storage ya simu yako. Kwenye upande wa storage ina hadi GB 64, lakini ukichukua ile Premier ambayo ni ya juu, yani Camon 15 Premier, unapata hadi GB 128, which is more than enough. Lakini pia ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu sana hadi siku 2. Imagine hauzimi data eti kusave charge yako. Una uwezo wa kupiga picha, ukafanya chochote unajisikia, ukasnap, ukachukua ma TikTok, vyovyote vile, kwa sababu una uhakika na charge ya simu yako. Sisi tunaamini Camon 15 ni suluhisho la power bank. So grab one yours and thank me later. But that's it for today, my people. Thank you so much for watching. Mega shout out to the man editor kipindi hichi, Amos, bila kusahau main refresh producers CB pamoja na Due Santana. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.